Leo stori kubwa Tanzania ni kutoka mji mkuu wa Tanzania, jiji la Dodoma, ambapo kulikuwa na uchaguzi wa chama cha walimu Tanzania maarufu zaidi kama CWT, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na kupitia hotuba yake kuna baadhi ya mambo ambayo ameyasema, na kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali ameandika: uongozi wa CWT unaomaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri na wa serikali, kwani hata ilipotokea changamoto viongozi hawa walikuwa wepesi kuwatafuta viongozi wa serikali. Hii ndiyo sababu kubwa katika kipindi hiki hakukuwa na migogoro kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia nawahakikishia ugonjwa wa corona hata ukikaa miaka 10 sitakosa mishahara ya kuwalipa walimu, na naomba hili lisitafsiriwe kama kampeni, ila linazungumza yale ya kweli. Moja ya vipaumbele vya serikali hii ni kukuza, kuimarisha sekta ya elimu nchini. Niliahidi kuwa serikali itaendeleza sekta hiyo, hususan katika kupanua wigo wa kuboresha elimu inayotolewa hapa nchini kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu. Lakini pia baadhi ya mambo makubwa yanayofanyika kuboresha sekta hiyo katika uongozi huu wa awamu hii ni kutoa elimu bila malipo na shule za msingi katika shule za msingi na sekondari tangu 2015 hadi Februari 2020, na serikali imegharamia zaidi ya shilingi trilioni 1.01. Tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16899 zilizokuwepo mwaka 2015 hadi shule 17804 kwa mwaka 2020, na shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4708 hadi 5330 kwa mwaka 2020. Tumekarabati shule kongwe za serikali 73 kati ya 89, tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227, tumetoa vifaa vya maabara vipatavyo 2956, na tatizo la uhaba wa madawati limepungua kutoka madawati 324,311 kwa mwaka 2015 hadi 895,207 kwa mwaka 2020. Na tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi, na tumejenga mabweni, mabwalo ya chakula, kumbi za mihadhara na maktaba katika vyuo vikuu. Tumeongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 341 kwa mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 kwa mwaka 2019-2020. Lakini pia baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, tayari serikali imewapandisha vyeo watumishi 306,917, na kati ya hao walimu 16,000 na kati hao walimu 160,367, na kwenye mwaka huu wa fedha watumishi 290,625 watapandishwa vyeo wakiwemo walimu 166,548. Naam, hizo ndizo baadhi za quotes ambazo msemaji mkuu wa serikali ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi kumbuka kusubscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.